Tunakwenda vizuri ndani ya mkoa wetu. Kati ya vituo 8 ambavyo tunavyo ndani ya mkoa wetu, ni kituo kimoja tu ndio kimebaki na mgonjwa naye anaendelea vizuri, wakati wowote ataruhusiwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo niwaombe sana, tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kufanya maombi ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda dhidi ya ugonjwa huu mkali na hatari ambao umechukua watu maelfu na maelfu, lakini sisi wa Tanzania Mungu ameendelea kulisimamia taifa hili. Hivyo kwa pamoja tuendelee kumshukuru Mungu, kila mtu kwa imani yake, ukiwa chumbani kwako, ukiwa sebleni, popote pale, ukiwa kwenye nyumba ya ibada, tumpelekee Mungu neno la shukrani kwa kutufikisha hapa tulipo. Sisi sote ni mashahidi. Kwa wenzetu hali ni mbaya, lakini kwetu sisi tunakwenda vizuri, tuko vizuri. Tuendelee kuchukua tahadhari, lakini vile vile kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayotupatia. Maana uhai tulionao ni zawadi kutoka kwake, sisi hatumlipi kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kutoa hii taarifa kwamba tunakwenda vizuri ndani ya mkoa, tuko vizuri, lakini tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga dhidi ya ugonjwa hatari huu wa corona, lakini wakati huo huo tukimshukuru Mungu.